Tarehe 13 mwezi wa 5 1917 ilikuwa ni tokeo la kwanza la Mama Bikira Maria, mama yetu wa Fatima, ambaye pia alijitambulisha kama mama yetu wa Rosari kwa wale watoto watatu, Lucia, Francisco na Yasinta. Yapo ambayo bado tunaweza tukajifunza katika matokeo haya. Tokeo la kwanza kama nilivyosema lilikuwa mwezi wa 5, lakini yaliendelea matokeo 6 mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7, wa 8, wa 9 na mwezi wa 10, ambalo lilikuwa tokeo la mwisho lililoshuhudiwa na zaidi ya watu 7,000. Nini ambacho tunaweza tukajifunza kutokana na matokeo haya? Mambo yanaweza kawa yanatokea hasa katika historia, na tukadhani labda katika historia hakuna jinsi ambavyo Mungu hajihusishi na sisi. Mungu wetu anafahamu na kuona kila kitu. Kumbuke wakati huu ilikuwa ni kipindi cha wakati wa vita ya kwanza, na Bikira Maria akasema vita hii itakwisha, watu wanatakiwa wasali hasa rozari na kufanya malipizi ya dhambi zao. Kupitia ujumbe kwa watoto hawa ambao waliwafikishia watoto hawa, tunajifunza kitu kimoja. Kristo mwenyewe anatuambia kwamba hakuna hata shomoro mmoja anaweza kuanguka na Baba yangu asifahamu. Hakuna chochote kinaweza kikatokea katika historia yetu, historia ya ulimwengu wote, historia ya nchi yetu, na Mungu asijihusishe nalo. Mungu wetu kwa lugha ya Kizungu tunaweza tukasema he's not a distant God who doesn't care about what is going on. Sio Mungu anayekaa mbali na hajihusishi na yale ambayo yanatokea kwa watoto wake. Yuko karibu na sisi na anafahamu yale tunayoyapitia. Na yeye kama Mtakatifu Agustino alivyowahi kusema, hata kama tunapitia mabaya, kupitia hayo mabaya yako mema yanaweza kuzaliwa kutokana na hayo tunayoyapitia. Lakini kwa namna pekee pia tunafahamu kwamba Mama Bikira Maria yuko karibu na sisi na anaona, na yeye anabaki kuwa mwombezi wetu. Kwa hiyo maadhimisho haya yanayoendelea mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8 na wa 9 mpaka wa 10 ya matokeo ya Bikira Maria yatukumbushe hilo. Tukumbushe kwamba Mungu wetu yuko karibu na sisi na yeye anajihusisha na yale yanayotokea katika maisha ya watoto wake.